Studio, naomba tusimame. Mheshimiwa mgeni rasmi amewasili. Naomba tusimame wote tupige makofi kwake Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Singida ambaye kwa siku ya leo ni kaimu mkuu wa mkoa amewasili hapa, makofi kwake. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Singida ambaye kwa siku ya leo yuko hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Godwin Gondwe, Mheshimiwa mwakilishi wa Afande RPC Afande Majira, Mheshimiwa mwakilishi wa afisa uhamiaji mkoa Afande Mbula Dodo, Afande RCO kama ameshafika, Rais wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation, katibu wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation, mwakilishi wa ofisi ya Mufti ambaye ni msemaji maalum wa ofisi ya Mufti Dr. Harith Nkussa, shehe wetu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa mashehe wote wa wilaya Tanzania nzima Shehe Isa Simba, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, waheshimiwa madiwani, viongozi wa jumuiya ya maridhiano, viongozi mbalimbali wa dini mlioko hapa, maafande wetu wa jeshi la polisi na jeshi la uhamiaji, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Maafande wetu mpo? Maafande mpo? Awi awa. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana kwenye viwanja hivi vya Bombardier kwa ajili ya tukio hilo muhimu ambalo limeandaliwa na Rais wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation. Naomba kwa kufungua shughuli yetu hii niwakaribishe viongozi wa dini waweze kutufanyia dua fupi, na hapo mbele yako namuona shehe wetu wa wilaya ambaye kwa nafasi nyingine yeye ni mwenyekiti wa mashehe wote wa wilaya zote za Tanzania nzima. Yuko hapa. Ofisi ya Mufti imemuona na wakasema yuko vizuri kiutendaji, hivyo anastahili kwa nafasi hiyo. Naomba nikukaribishe shehe wa wilaya kwa ajili ya dua ya ufunguzi. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu mtukufu, tumekutana hapa leo juu ya kuja kuonesha nguvu zako kupitia taasisi yetu ya Mwarabu Mweusi kuja kuwapongeza jeshi letu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka, uwape nguvu jeshi letu, wape imara, wasimame juu ya kuitetea nchi yetu hii. Lakini tunakuomba Mwenyezi Mungu mjalie rais wetu pamoja na makamu wake, waziri mkuu pamoja na serikali yake yote. Leo mwaka huu Mwenyezi Mungu tuna uchaguzi, tunakuomba uchaguzi upite salama na amani kupitia jeshi letu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana. Asante sana, asante sana shehe wa wilaya. Niombe kama kuna kiongozi wa dini ya Kikristo tumpe nafasi na yeye kama yupo. Asante, nimeambiwa bado hawajafika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, basi baada ya kujikabidhi chini ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, naomba tena nikukaribishe kwa ajili ya shughuli hii muhimu ambayo imeandaliwa na taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation kwa ajili ya kuwashika mkono viongozi wetu hawa ambao wamefanya vizuri. Basi naomba kwa kuanza shughuli hii nimkaribishe katibu wa taasisi hii ya Mwarabu Mweusi Foundation, yeye aje hapa kwa ajili ya kututambulishia wageni wao ambao wamewakaribisha hapa kwa siku ya leo. Katibu, karibu sana.
Shukrani sana. Shukrani sana. Shukrani sana kwa nafasi hii muhimu. Awali ya yote niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, lakini kipekee tumshukuru mgeni wetu rasmi anayemwakilisha mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Halima Omar Dendego. Kwa hiyo kwa sasa nafasi hii kwa niaba yake tuko naye Mheshimiwa mkuu wa wilaya ndugu yetu Mheshimiwa Godwin Gondwe, karibu sana katika shughuli yetu hii. Lakini kipekee washukuru viongozi wetu wa dini kwa kuweza kufika na kuja kutuunga mkono, lakini pia viongozi wa jeshi letu la polisi mlioko hapa ambao mmepamba hafla hii haswa inawahusu. Karibuni sana wote kwa ujumla, tukiwa tunaongozwa na tukiwakilishwa na kiongozi wetu wa mkoa katika jeshi la polisi, tuko naye hapa. Sasa niwaombe sasa, niombe sasa tuwe hadhi niweze kufanya utambulisho mdogo sana kulingana na muda. Ratiba yetu sio ndefu, ratiba yetu ni fupi sana. Lakini wakati nakwenda kufanya utambulisho, niseme kwamba taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation ni taasisi ambayo imeasisiwa kwa lengo la kuweza kuihudumia na kuisaidia jamii kwa ujumla wake. Kwa nini taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation? Taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation, kwanza Mheshimiwa Mwarabu Mweusi ambaye ndiye rais wa taasisi hii tuko naye hapa, amevaa suti ya bluu, na tunapoizungumza bluu ina maana yake. Mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti yuko pale, msemaji maalum wa Mheshimiwa Mufti Dr. Harith Othman Nkusa Sanda Ibn Nahatwa kutoka Bolisa yuko hapa, ameipamba hadha, kiti kimejaa kwa sababu yake, yuko hapa, karibu sana. Lakini mwenyekiti wa mashehe wa wilaya Tanzania ana jina kubwa Simba, na hili ndilo lilofanya mashehe wake wa wilaya wenzake wote wa wilaya wampe uwenyekiti kwa ukubwa wa jina hili Simba. Anafaa kuwa Simba wa mashehe wote wa wilaya Tanzania. Karibu sana. Lakini mheshimiwa anayewakilisha madiwani mzee wetu Abdukiba yuko hapa. Tunaye mwenyekiti pia wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Sheikh Rajab, naomba upunge mkono popote ulipo, yuko hapa. Sheikh Abdul Karim, taasisi yetu ya Shia, yuko hapa. Lakini pia Sheikh Saleh Ititi, naibu amiri wa taasisi ya Salafi Islamic Center, SESIK kwa kifupi, yuko hapa. Karibu sana viongozi wetu wa ngazi ya mkoa wa jeshi letu la polisi mnaowakilisha viongozi wetu pia wa mkoa, karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara yetu imebeba watu wengi, hatuwezi kumtambulisha kila mmoja. Badala yake tutasema kwamba itifaki imezingatiwa. Nilikuwa naizungumzia taasisi yetu ya Mwarabu Mweusi. Taasisi ya Mwarabu Mweusi kupitia rais wetu Mheshimiwa Mwarabu Mweusi, mtambue hilo, amekuwa akiisaidia jamii katika maeneo mbalimbali. Sisi kama wataalamu tukaona kuna haja ya kuwa na taasisi, lakini taasisi hii ipo chini ya ofisi ya Mufti, ndiyo mashirikiano makubwa, na ndio maana yupo mwakilishi wa Mufti hapa. Hatuwezi kufanya lolote kwa sababu ndiyo walezi wetu, Tukasema kwamba lazima tushirikiane na ofisi ya Mufti. Kwa hiyo Dr. Harith Nkussa uwepo wake hapa yupo kwa ajili ya kuwakilisha baraza makao makuu. Kwa hiyo Dr. Harith Nkussa, karibu sana. Tuko nawe toka jana kwa ajili ya shughuli hii muhimu. Kwa hiyo taasisi ya Mwarabu Mweusi imekuwa ikifanya mambo mengi, sio Tanzania na sio Singida pekee, bali na nje ya Singida. Tutakuja kueleza vizuri katika risala yetu. Kwa hiyo tukaona kuna sababu ya kuandaa jambo hili ili ije kuendelea kuisaidia jamii katika misingi iliyokuwa mizuri. Kwa hiyo rais akatutafuta sisi kama wasaidizi wake tuweze kumsaidia katika jambo hili. Lakini pia yupo mhasibu wa taasisi hii Mheshimiwa Shahib Swaleh Simba. Yaani majina haya ni makubwa sana, yaani unaita mpaka unaanza kutetemeka. Naomba utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama nilivyotambulishwa, mimi ni mhasibu wa taasisi ya Mwarabu Mweusi. Tuko hapa Singida, karibuni sana.
Shukrani sana. Huyu ni mhasibu, lakini tunao wajumbe mbalimbali ambao tumewapa majukumu ya kuweza kusimamia na kupokea wageni, kuona wapi kuna mapungufu, wako wamezunguka kwa ajili ya kuweza kutoa huduma mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nimuombe mwakilishi, nimuombe sasa afisa wetu tarafa aweze kututambulishia wageni wetu wa ngazi ya serikali kwa kuzingatia itifaki. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelea.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Godi Ligondwe, mkuu wetu wa wilaya ya Singida, ambaye ndio mgeni wetu rasmi wa leo, ukimwakilisha mkuu wetu wa mkoa Halima Dendego. Nichukue fursa hii fupi kufanya utambulisho. Naona ni wachache tu mimi nawatambulisha. Naona wengi wameshatambulishwa. Nianze na Mheshimiwa diwani, sababu na huko kwenye nafasi ya serikali, diwani wa kata Mitunduru na nafasi yako. Pia tunaye mwenyekiti wa wanawake na Mama Samia.
Nipo hapa. Wanawake na Samia oye.
Tunaye mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere. Tunao viongozi wa taasisi za kifedha, mabenki. Naomba kwa mmoja wenu msimame. Sasa hapa kuna wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa na ndio wapokea tuzo. Naomba kwanza wasimame kama wakuu wa chombo, wakuu wa usalama wa mkoa. Baada hapo sasa wajitambulishe wapokee kama wapokea tuzo. Karibu.
Kwa majina naitwa Assistant Commissioner wa Polisi Peter Raphael Majira ambaye ninamwakilisha RPC, nitampokelea tuzo yake.
Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa uhamiaji jimbo la Dodo, na mwakilisha afisa uhamiaji mkoa wa Singida, na nimekuja kumpokelea tuzo yake.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Johannes Steven Keria, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Singida.
Baada ya utambulisho, kwa majina naitwa Victor Kavusha, afisa tarafa Unyakumi. Asante.
Shukrani sana kwa utambulisho huo mfupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ulikuwa ni utambulisho mfupi katika taasisi yetu ya Mwarabu Mweusi Foundation chini ya rais wetu Mwarabu Mweusi, au kwa jina lake kamili anaitwa Ali Saidi Ngwele. Mzaramo, yuko hapa, amekuja kufanya kazi katika mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Nakupongeza, usivunjike moyo, sisi wasaidizi wako tuko kwa ajili ya kuweza kukusaidia katika majukumu mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru sana, naomba kuwasilisha.
Asante sana, makofi kwake. Asante sana katibu wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati katibu anatambulisha hapo, naona maafande wote wakageuka, wanamtafuta Mwarabu Mweusi. Maafande awi awa! Mwarabu Mweusi, naomba usimame. Tunataka tumuone Mwarabu Mweusi. Punga mkono, punga mkono. Ehe, huyo ndo mwenyewe mwenye taasisi yake, rais wa taasisi, cheo kikubwa, jina kubwa, Mwarabu Mweusi Foundation. Naomba uketi tafadhali. Hongera sana kiongozi, hongera kwa hatua hii uliofikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue kwamba tunavyo vyombo mbalimbali vya habari ambao kwa siku ya leo tuko live hapa, tupo na Nkussa International. Hiki ni chombo cha habari, tupo live kabisa, matukio yote yakionekana na Wanatanzania wote, wanajamii wote wanaofuatilia vyombo hivi mbalimbali vya habari. Lakini pia tunao wenzetu wanahabari wako hapa wakiwakilisha vyombo vyao vya habari kwa ajili ya kuchukua matukio live kabisa kwa siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupata kutambulishana, naomba kwa sasa tukapate maelezo mafupi kutoka kwa rais wa taasisi Mwarabu Mweusi Foundation. Naomba rais wa taasisi, karibu sana, utupe maelezo mafupi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Bwana Ali Saidi, lakini jina la taasisi ni rais wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation. Taasisi hii inafanya kazi katika mkoa wa Singida, lakini nje ya mkoa wa Singida, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tumeanza kutekeleza pia majukumu ya utendaji kazi katika taasisi hii. Taasisi hii tulianzisha mwaka 2023 ikiwa ikifanya kazi chini chini bila kuanza kuitangaza. Lakini baada ya kuona mafanikio ya taasisi ni mazuri, basi tukachukua hatua ya kuitangaza ili iweze kufahamika taasisi hii. Miongoni mwa mambo ambayo tuliweza kuyafanya kupitia taasisi hii, 2024 mwanzoni tuliweza kushiriki kuwatembelea wafungwa, lakini pia mwaka huo wa 2024 tuliweza kutekeleza kama vile kutengeneza ofisi za misikiti katika misikiti mbalimbali, lakini pia tuliweza kuanza utengenezaji wa ujenzi wa msikiti katika maeneo ya Standard Radio. Lakini pia nje ya hapo tuliweza kukutana na baadhi ya wajane na kushirikiana nao kwa pamoja na kutekeleza majukumu. Lakini pia nje ya hapo tuliweza kutembelea vituo vya mayatima mbalimbali na kuungana nao kwa pamoja. Lakini pia miongoni mwa kazi ambayo taasisi hii inafanya, ndani ya mwezi wa Ramadhani wa mwaka jana tuliweza kutembelea baadhi ya misikiti katika mkoa wa Singida na mkoa wa Tabora ili kuungana pamoja na Waislamu katika kutekeleza ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hususa tulienda pale Unyamikumbi, Meri ya Mnala, tuliweza kufika na klipu zipo zinaonekana. Lakini pia taasisi hii iliweza kununua eneo ambalo linakusudia kutengeneza zahanati ambayo itakuwa inatoa huduma upande wa kina mama. Lakini pia taasisi hii ina mpango wa kutengeneza madarasa kwa ajili ya kutoa elimu ya watoto wetu. Lakini pia taasisi hii mwishoni mwa mwaka 2024 kwenda 2025 iliweza kwenda katika nchi ya Uganda kule Jinja kushiriki katika Maulidi. Lakini pia iliweza kufika pale Igunga kuchangia ujenzi wa msikiti mifuko 50, na pia tuliweza kufanya ukaguzi wa jengo la soko linalotengenezwa pale Kagera. Lakini pia taasisi hii inafanya kazi chini ya uongozi wa ofisi ya Mufti. Kwa hiyo kazi zote zinazofanywa na taasisi hii, kumbuka, zinafanya chini ya ofisi ya Mufti. Kutokana na mazungumzo mazuri ya Mheshimiwa Mufti, na Mufti anapenda vijana wanaofanya kazi, basi tumeona tufanye kazi za maana za kuweza kuisaidia taasisi hii na ionekane inafanya kitu gani. Hivyo basi Tuna mipango mingi zaidi ya kuendelea kutengeneza katika taasisi hii 2026 kuelekea 28 na mpaka 29 panapo majaliwa. Kuna mipango mingi ambayo tumeipanga ya kuendeleza, hususa tunatarajia kuandaa mfuko maalum kwa ajili ya wajane waweze kujikopesha wenyewe na kufanya biashara, kujipatia kipato kidogo cha kujiendeleza katika maisha. Lakini pia tuna mipango ya kutoka nje ya Singida kuangalia mikoa mingine na kuweza kutekeleza majukumu kama haya, kuchangia ujenzi wa msikiti, kuchangia ujenzi wa madrasa pamoja na vitu vingine ambavyo vinavyohitaji kufanyika katika taasisi hii. Lakini pia naomba niwatambulishe, taasisi hii haifanyi katika upande wa dini ya Kiislamu tu, bali ni maeneo yote yanayohitajika msaada, iko tayari kuungana na kusaidia na kutoa msaada. Taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation malengo yake ni kutengeneza umoja, ushirikiano, kulinda amani pia na kutazama kuona kila kitu kinakaa vizuri na kufanya vitu ambavyo havitaleta uvunjaji wa amani katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu amani ndiyo kila kitu, na ndiyo maana taasisi hii inaweza kusafiri na kwenda nje na kufanya kazi zake katika nchi ya Tanzania bila ya kupata na tatizo lolote. Yote inatokana na amani. Kwa hiyo tuendelee kulinda amani yetu, ndiyo msingi wa maisha katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa niwaombe wale kina mama wajane ambao wapo katika maeneo haya wasimame na watoe salamu waweze kuonekana.
Naomba tupunge mkono kwa mheshimiwa mgeni rasmi, punga mkono wote. Asanteni sana. Asanteni sana wafaidika wa Mwarabu Mweusi Foundation.
Naam, pia nitoe utambulisho kwa wake zangu ambao nimekuja nao katika eneo hili pia wasimame na wapunge mkono wake watatu wote.
Hongera.
Punga mkono. Hao ni wake wa Mwarabu Mweusi wote hao.
Huyo ni Mwarabu Mweusi bwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndio wake zake. Mwarabu Mweusi. Maafande yawi. Awa. Tunaomba tuige mfano wa Mwarabu Mweusi Foundation. Mashallah, mashallah. Tuseme kwake mashallah. Hongera.
Lakini pia amepungua mmoja.
Bado mmoja jitahidi.
Wa jumla wako wanne nimeshamaliza tayari, lakini mmoja amesafiri kidogo, na ndio maana faida ya kuwa na wake wengi, ndio maana tumeambiwa tuoe wanne, mmoja akipata dharura basi wengine wanawakilisha.
Hongera. Hongera sana. Afande RC amefurahi kweli kweli. Anasema wewe ni jembe.
Lakini pia taasisi hii ya Mwarabu Mweusi Foundation kwa heshima ya mwenyekiti wa mashehe Sheikh Issa Simba, baada ya kufika katika mkoa huu wa Singida, kweni yeye ndiyo kiungo kikubwa sana cha kunipokea na hata kuweza kupata maeneo ya kufanya shughuli zangu za kibiashara pamoja na shughuli za makazi na maelekezo mengine katika mji huu, watu wanaishi vipi, njia zote niliweza kuzipata kwa Sheikh Issa Simba. Amekuwa ni mdau mkubwa sana, na hata mke wangu mmoja, niseme ukweli, yeye ndo alikuwa msimamizi wa ndoa hiyo na ndiyo ambaye aliyefungisha ndoa hiyo. Mwenyezi Mungu akulipe kwa wema ulionifanyia.
Amina inshallah.
Basi niwashukuru sana wote mliohudhuria. Mwenyezi Mungu awalipe, na tunikabidhi maiki hizi tuendelee na ratiba zingine zinazoendelea.
Asante sana.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Rais wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupata maelezo hayo mafupi, ratiba yetu sio ndefu sana. Ratiba yetu ni fupi, lakini hapa wanasema kuna salamu za ofisi ya Mufti. Na salamu hizi kwa siku ya leo zitaletwa na msemaji maalum wa Mufti, Dr. Harith Nkussa. Yeye ndiye ataleta salamu hizi za ofisi ya Mufti.
Dr. Harif, karibu sana uweze kuongea na hadhara hii, lakini kiu yangu kubwa na wewe ni kusikia na wewe unao wake wangapi, maana leo ni kujinasibu hapa. Karibu sana.
MC ameniharibia. Assalamu alaikum. Mimi kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuwashukuru na kuwapongeza nyote ambao mmefika hapa. Zaidi hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ambaye hapa umemwakilisha mkuu wetu wa mkoa, mama yetu mpendwa, Mheshimiwa mwenyekiti wa mashehe wa wilaya Tanzania, bwana mkubwa huyu Sheikh Simba, maafisa wote hapa mliokaa hapa leo kwa heshima kubwa, lakini maafande wote hapa ambao wanahakikisha Singida inatulia. Mimi nisiseme mengi zaidi ya kwanza kumpongeza bwana mkubwa huyu Ustadhi Ali Saidi au Mwarabu Mweusi na taasisi kwa ujumla ya Mwarabu Mweusi Foundation. Waheshimiwa, sababu ya mimi kuwepo hapa kwenye tukio hili ambalo linafanywa na taasisi hii ni kwa sababu shukurani, pongezi kwa anayekufanyia jema kwenye Uislamu ni amri. Ni amri sawasawa na amri zingine, sawasawa na kuswali, sawasawa na kufunga. Na Mtume aliwatangazia rasmi masahaba. Amesemaje kwa lugha ya Kiarabu? Anayekutendeeni wema, anayekutendea wema kwa namna yoyote ile, mlipeni. Kama hamwezi kumlipa, mshukuruni, mpongezeni, muombeeni Mungu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kushukuru kitendo kinachofanywa na Mwarabu Mweusi Foundation, ofisi ya Mufti inatambua ni ibada adhimu sana. Tena shukrani hizi zimekuja kwa wakati munasaba. Unajua kuna watu jeshi la polisi, jeshi la polisi, malalamiko tu mwanzo mwisho. Sasa Mwarabu Mweusi Foundation akaja na upande wa pili wa kueleza mazuri, kuwapongeza wanajeshi wetu ambao namna nzuri ya kutambua kwamba wanafanya kazi ni kwamba mimi nimekuja hapa Singida mara nyingi tu nalala, wala hata huna mashaka. Kutokuwa na mashaka maana yake kuna watu wanakesha. Uongo mkubwa. Kuna watu naamini vibaka vibaka hao wangejua kwamba kuna siku mko likizo kama siku mbili tatu hivi, naamini kungekuwa na shida, au sio shehe wangu? Kule kuwapo kwenu, mtu anayekesha mpaka asubuhi wakati wewe umelala, anakesha mpaka asubuhi wewe umelala, ni lazima umheshimu sana, kwa sababu huko nje ndio anatengeneza usingizi wako. Naamini Mwarabu Mweusi Foundation na wake zako watatu au wanne unaweza kulala salama na wale wanapendeza namna ile, kwa sababu ukiwa mle ndani kwenye kasri lako huna mashaka. Huna mashaka kwa sababu huku nje walinzi wapo. Basi angalau mara moja itokee taasisi kama hii iseme jeshi la polisi mnashukuriwa sana, angalau mara moja itokee hivi. Kwa hiyo wewe umetuwakilisha sote sisi Waislamu, Wakristo wa Tanzania kwa ujumla wao. Na mimi niseme kama msemaji maalum wa Mheshimiwa Mufti kwamba hiki alichofanya anatukumbusha kivitendo, anatukumbusha kivitendo kwamba kuna haja ya kutazama sio tu jeshi la polisi, lakini na maafisa wengine. Nakumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti alipoingia kwenye huu uongozi kama miezi miwili mitatu aliugua. Akakaa pale Muhimbili kama wiki mbili. Alipotoka aliita press, vyombo vya habari, akamuita waziri wa afya, alikuwa wakati huo nakumbuka alikuwa Ummy. Akamuita, akatamka, akasema nimebaini hawa maafisa wengine humu tukiwatazama hatutambui, lakini kumbe wanafanya kazi kubwa sana.
Akasema nimewaita wanahabari leo kuwaambia tu kwamba maafisa hawa huko hospitali wanafanya kazi kubwa, na kwa vyovyote mimi naamini kama tutaenda kwenye moyo wa mheshimiwa huyu Mwarabu mweusi, kwa vyovyote liko tendo zuri aliwahi kufanyiwa. Na nataka niwaambie, mimi hivi karibuni tulikuwa kwenye huo msafara na mimi nilikuwepo, nimethibitisha mwenyewe akiwa Mtukula anakagua msikiti mmoja pale, anasema mbele ya halaiki anawashukuru polisi, anaishukuru serikali. Tena akasema tumetoka Singida, tumekwenda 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 mpaka Jinja, tumerudi salama salimini. Akasema bila shaka mafande mnafanya kazi vizuri, tena pasina bughudha yoyote ile. Sasa mimi niseme kwa niaba ya ofisi ya Mufti, maafande wanajeshi mnaopewa tuzo leo, tuzo hizi ziwakumbushe kwamba kumbe watu wanaona mazuri mnayoyafanya, na ziwafanye mnyooke zaidi, muwe na bidii zaidi, mtambue kama watu wanaona, maana yake Mwenyezi Mungu anaona. Na nyinyi msifikiri kwamba mnafanya kazi kwa ajili ya mshahara. Sijui mnalipwa shilingi ngapi, baadaye nitajua mmoja mmoja, lakini mishahara mnayolipwa ni midogo. Mwenyezi Mungu mtukufu amewaandalia malipo makubwa sana huko mbele. Siwe na wasiwasi. Hawa watu kama wangeona kama hivi, wasipoona, lakini Mwenyezi Mungu mtukufu, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa kila sekunde yako uliyoitumia kwa dhamira njema ya kuhakikisha sio tu Mtanzania, hata kama ni mdudu mdogo, umehakikisha kwamba atakuwa salama, basi malipo yapo kwa Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama. Omar ibn al-Khattab ndio anamaliza kwa neno hilo. Ni kiongozi wa Waislamu baada ya Mtume, alikuwa ni kiongozi wa pili bila shaka, si ndio? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, akaja Uthman ibn Affan kuongoza Waislamu, Abu Bakari Siddiq, baadaye akaja yeye mwenyewe Omar. Siku anatawazwa alitoa hotuba fupi sana, lakini akasema, wandugu, mimi katika maisha yangu ya kazi nitahakikisha nitampa haki kila mtu, kila kiumbe, na nitahakikisha nalinda usalama wa kila mtu na kila kiumbe. Nitahakikisha nampa haki yake na nalinda maisha yake, hata ikibidi nife mimi apone yeye. Watu wakashangaa, kila kiumbe. Akazungumza neno adhimu ambalo ndio nataka nimalize nalo mashekhe na leo, kwa sababu najua nyinyi nyote maafande ni Waarabu na najua leo mnaweza kutamka neno hili la Umar ibn al-Khattab. Akasema hata namla. Neno hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa leo, si ndio mkuu wa mkoa? Naomba utamke neno hili pia na wewe, hata namla, yani mpaka sisimizi. Maafande, si mtatamka hili neno? Mbona msemi hata namla? Hebu semeni huko, yani hata sisimizi. Yani mimi nitahakikisha natetea haki na uhai wa sisimizi, hata ikibidi nife mimi ili yule sisimizi apone, ili asidhulumiwe. Kama anaonewa nitatetea mimi, kama anaibiwa, anadhulumiwa, chochote cha kwake. Umar ibn Khattab anasema nitatetea mpaka mwisho, nife mimi kabla yeye hajafa, aishi mimi. Akasema hata namla. Kwa hiyo basi, wandugu wapendwa, mnafanya nyinyi kazi hiyo, na kweli mara ngapi nimeona maaskari wanakufa. Maana yake pia na nyinyi hiyo element kwenye akili yenu mnayo, na ndio maana leo mko hapa, na nashukuru sana. Yaani nashangaa leo mnaonekana kweli mnaonyesha mna nidhamu, mmetulia. Kwa niaba ya ofisi ya Mufti nasema endeleeni, lakini pia nami polisi Singida kwa leo katika jambo hili bila shaka mnawakilisha maafande wa Tanzania nzima wa mikoa yote bila shaka. Naamini hivyo kwa sababu sijui kama limefanyika tukio kama hili sehemu nyingine, basi iwe ndio wapokee na hao wengine kwa niaba nyinyi mtapokea leo tuzo kwa niaba ya wote maafande wa wilaya zote na mikoa yote na hata wale wa makao makuu. Wabillahi tawfiq. Harith Uthman, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Namaliza kwa kusema hata namla.
Hatta Mashallah. Asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana Dr. Harith Nkussa. Jeshi la polisi oye! Jeshi la polisi oye! Uhamiaji oye! Uhamiaji oye! Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini kwa siku hii ya leo wote sisi hapa ni Waarabu weusi. Jamani, uongo kweli? Wote sisi ni Waarabu hapa leo, Waarabu weusi, tukiongozwa na mwandishi wa habari wa jeshi la polisi. Maana yeye anatuwakilisha vilivyo, anachukua matukio pale. Naamini mpaka IGP leo ataona Singida kuna nini. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupata maelezo kutoka ofisi ya Mufti ambayo yameletwa hapa na msemaji maalum wa Mufti Dr. Harith Nkussa, naomba kwa sasa tukapate salamu. Tuna salamu za viongozi mbalimbali, lakini kwa siku ya leo kwa ufupi wa ratiba yetu, naomba nimlete msemaji mmoja tu ambaye atawakilisha taasisi zote, naye si mwingine ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere. Aje hapo, nampa dakika 5 alete salamu zake. Karibu sana Ustadh Ali.
Nyerere oye! Nyerere hoye!
Oi.
Karume hoye!
Oi.
Mama Samia hoye!
Oi.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa safi, mkuu wetu wa wilaya safi, jeshi letu la polisi hoye!
Safi. Safi. Oye.
Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya, lakini kutupa utambuzi sahihi wa kuweza kuendelea kuisimamia jamii hii ambayo Mwenyezi Mungu kwa kweli anaipenda. Na hadi leo tuko hapa kwa taswira nzima ya kuendelea kuijenga jamii katika maadili mema yale ambayo kwa kweli tumeyarithi, na ndiyo kiu kubwa ya wazee wetu waliotutangulia, ni namna gani jamii itaendelea kuwa na maadili mema, lakini kuipenda nchi yao katika zile haki za kimsingi ambazo mwanadamu anapaswa kupatiwa. Ndugu mkuu wetu wa wilaya, kwa maana ya mgeni rasmi, nipongeze taasisi hii ya Mwarabu Mweusi kwa kazi kubwa kwa kweli ambayo inaifanya, na kwa hayo ambayo ameweza kuyataja, masuala ya elimu, lakini pia masuala ambayo anayafanya ya kusaidia wale wasiojiweza, ni sehemu kubwa kabisa ya mambo ambayo mwalimu wetu, mzee wetu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akiyahitaji, kuona watu wanaishi katika falsafa ya ujamaa, lakini badala yake watu wasaidiane waweze kujikwamua katika hali ya umaskini na kwenda katika hali nzuri ya kimaisha. Lakini vile vile mwalimu wetu, mzee wetu hayati baba wa taifa alipigana sana juu ya swala la elimu. Ndiyo utaona katika zile falsafa zake alikuwa akisema mara kwa mara ya kwamba Tanzania inapambana sana na swala la umaskini, lakini ujinga, na vile vile inapambana na swala la maradhi. Mwarabu Mweusi hapa kwa taasisi hii imeweza kutuhakikishia kwamba wana eneo maalum ambalo eneo lile litatumika kama sehemu ya kupambana na swala zima la matibabu kwa ajili ya kina mama na watoto. Hakika wanaendelea kuyaenzi na kuyatukuza maneno makubwa, ima fikra kubwa kabisa na maono ambayo alikuwa nayo mzee wetu muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyerere hoye! Lakini vile vile ndugu zangu, kwa hali ilivyo na wakati, mwalimu wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitusisitiza sana kulinda amani ya nchi, na hadi leo jeshi la polisi tunaliona likifanya kazi vizuri ni kwa sababu ya misingi imara ambayo iliwekwa na wazee wetu. Hata leo tukiona taifa hili likiongoza kuwa ni taifa lenye amani na ni taifa ambalo linatamaniwa sana na baadhi ya mataifa ambao leo hii wanahangaika katika amani ya nchi zao. Tuendelee kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kulilea vyema taifa hili na kuendelea kuishi vyema
Na kufanya mambo makubwa ambayo tumeshuhudia leo hii, miradi mbalimbali ikiendelea bila kukwama. Mama ameendelea kujitahidi na watendaji wake wote kwa ujumla, na hasa tunafahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni vyema basi hapa leo angalau ifanyike dua kwa ajili ya kuliombea taifa hili, lakini pia kumwombea mama wa taifa hili, mwalimu wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kumpa afya ili aweze kuendelea na kupita vyema katika kinyang'anyiro hichi cha urais. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mkoa wa Singida, tunakuombea afya na wewe, lakini pia na watendaji wote kwa ujumla na jeshi la polisi kwa maana RCO, RPC na wote jeshi letu la immigration. Kwa hakika mmeendelea kufanya mambo mengi mazuri mema ya kuigwa, na tuendelee kuilea jamii hii kwa kweli, ili angalau sote tuishi salama na amani, ili sasa tuweze kufanya majukumu kwa utulivu. Niseme kwa kufika hapa basi, Mwalimu Nyerere yuko Singida. Taasisi ya Mwalimu Nyerere inawakaribisheni sana, ofisi zake ziko hapo hazina ndogo. Karibuni sana kwa ajili ya mambo mbalimbali, kujifunza vitu vingi, lakini pia kujifunza maono mbalimbali ambayo tuliachiwa na wazee wetu, lakini kuyarithi na kuyaishi katika damu yetu, ili kuendelea kulilinda taifa letu na kujitahidi kuwa na maadili mema ndani ya taifa letu, na hasa nidhamu za kiongozi na mambo mbalimbali. Karibuni sana, asanteni sana.
Asante sana, makofi kwake.
Ya Mwarabu Mweusi. Lakini pia taasisi imeweza kufanya ziara mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo Uganda kwa lengo la kujifunza juu ya masala mbalimbali katika uendeshaji wa taasisi ndani na nje ya nchi. Lakini pia taasisi imeweza kufanya vikao mbalimbali ikijumuisha viongozi wa dini mbalimbali na viongozi wa dini zote katika baadhi ya mikoa kama vile maeneo ya Shinyanga, Singida yenyewe kama mwenyeji, Tabora, Kagera na mikoa mingine kama hiyo. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya uelewa finyu katika swala zima la kuhudumia makundi maalum yasiyojiweza katika jamii kama vile wajane, yatima, walemavu, wazee na makundi mengineyo. Kwa hiyo jamii inahitaji elimu kwa ajili ya kuweza kuona umuhimu wa kusaidia makundi haya. Mikakati na mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii ya Mwarabu Mweusi Foundation imeandaa mkakati maalum ndani ya miaka 5 kwa kuweza kufanya haya yafuatayo. Moja, kusaidia ujenzi wa misikiti pamoja na madrasa pamoja na nyumba za ibada katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini pia kusaidia wajane kwa kuanzisha na kuandaa mfuko maalum kwa lengo la kuwawezesha wajane ili waweze kukopeshana wenyewe kwa wenyewe bila riba ili waweze kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Jambo la tatu, kusaidia na kusomesha yatima na watoto waishio katika mazingira hatarishi. Lakini pia imejipanga kuweka mkakati wa kuendelea kutoa tuzo mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha na kutoa motisha katika utendaji kazi kwenye kada mbalimbali. Lakini pia kutoa elimu juu ya uelewa juu ya umuhimu wa kusaidia makundi maalum yasiyojiweza katika jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, tunapenda kutoa pongezi na shukurani za dhati na za kipekee hasa kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuweza kujumuika nasi katika hafla hii muhimu ya kuwapongeza watumishi mbalimbali, hasa jeshi letu la polisi mkoa wa Singida, kwani wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika ulinzi na usalama ndani ya mkoa wetu wa Singida. Hii ni kutokana na uongozi wako imara ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Singida. Tunawapongeza sana jeshi letu la ulinzi na usalama kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuhakikisha usalama unapatikana ndani ya mkoa wa Singida. Aidha, tunapenda pia kupongeza makundi yafuatayo. Moja, watumishi wote wa ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa, pia ofisi ya mheshimiwa mstahiki meya. Lakini pia viongozi wote wa chama na serikali tunawapongeza. Waandishi wetu wa habari mlioko hapa, viongozi wetu wote wa dini zote na madhehebu yote kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuelimisha na kuliombea taifa. Tunawashukuru pia watu wote waliohudhuria katika hafla hii. Tunawashukuru na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu mfike salama Baada ya shughuli hii kumalizika. Lakini kipekee ambayo ndio haswa lengo, vyombo vya ulinzi na usalama mmeweza kufanya kazi kubwa. Leo hii tunasimama na kuzungumza kwa amani na salama kwa sababu ya kazi kubwa mnayoifanya. Tunayo haki ya kuwapongeza kwa kazi hii kubwa mnayoifanya ya kuhakikisha kwamba usalama na amani unapatikana hapa nchini. Kauli mbiu ya taasisi hii ya Mwarabu Mweusi ni kwamba Mwenyezi Mungu humsaidia anayesaidia watu. Nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Naomba kuwasilisha.
Makofi kwake. Asante sana, asante sana katibu wa taasisi ya Mwarabu Mweusi. Asante sana kwa risala nzuri kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa ni ule muda wako sasa umefika wa wewe mgeni wetu rasmi wa siku ya leo kuweza kuongea na hadhara hii, lakini pia kufanya lile tukio muhimu ambalo limeandaliwa kwa siku hii ya leo. Basi mimi sina mamlaka ya kuweza kukunyanyua, mamlaka hiyo sina ya kuweza kukunyanyua wewe mheshimiwa mgeni rasmi, bali naomba nimkaribishe Rais wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation, yeye aweze kukukaribisha rasmi kabisa kuweza kuongea na hadhara hii, lakini pia kuwapa tuzo wale wapiganaji wetu ambao kwa siku ya leo basi wametunukiwa na taasisi hii kupata tuzo maalum. Naomba nikukaribishe Rais wa taasisi, karibu sana.
Asante sana. Asante sana kwa kupata hii nafasi, na moja kwa moja nimkaribishe mgeni rasmi aweze kutoa salamu na kuendelea kuweka sawa mambo. Karibu sana.
Makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake kiongozi. Makofi kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Asante.
Asante ndugu Mheshimiwa Rais, nasema rais wa herufi ndogo, lakini ndugu Mheshimiwa Rais wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation ambaye ndugu yetu Mheshimiwa Ali Saidi Ngwele, nitambue uwepo kwa kweli wa shehe wetu kuu katika wilaya yetu ya Singida, lakini pia ndio mwenyekiti wa mashehe wa wilaya zote Tanzania. Naomba tumpige makofi. Hongera sana shehe wetu Kaangu Sheikh Isa bin Simba. Nitambue uwepo pia wa mwakilishi wa mufti wetu wa Tanzania kaka yetu Dr. Harith Nkussa. Asante sana, tumepokea mawaidha yako mazuri na mazito sana. Asante kwa kuja katika mkoa wetu wa Singida na kukaribisha kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini tambue pia uwepo wa katibu wa taasisi ya Mwarabu Mweusi, rafiki yetu, kaka yetu machachari kabisa, na ndugu yetu Isa Silimu. Asante sana, tunakushukuru sana kwa ukaribisho wako wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wa taasisi ya Mwarabu Mweusi. Lakini tambue pia uwepo wa kamati ya usalama ya mkoa wetu wa Singida, wote wako hapa, kiwepo mrakibu mwandamizi wa jeshi la uhamiaji dada yangu Dodo na wengine wote ambao wako hapa. Natambua sana uwepo wenu. Nikitambua pia uwepo wa kaangu Steven Kelia, mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi, nimeona hapa wote hawa na wengine wote ambao wapo kutoka kamati yetu ya usalama ya mkoa wetu wa Singida, naomba nitambue uwepo wenu. Nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Abdul Kiba, asante, natambue uwepo wako. Ndugu yetu Sheikh Rajabu wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, asante sana kwa uwepo wako, umefanya siku ya leo kuwa nzito kabisa. Nimtambue ndugu yangu kutoka ile taasisi ya Shia, Mr. Karim, tambua uwepo wako. Naibu Amir pia Sheikh Solehe, natambua uwepo wako. Tambue pia uwepo wa mwenyekiti wa wanawake na Samia ambao ni MC wetu dada yetu Salma. Salma, natambua uwepo wako pia. Mashallah, nisikia wanasema kule ana watu sana huyu itakuwa. Lakini pia nitambue uwepo wa vyombo vyetu vya habari, Nimeona chombo cha habari cha Winome, ndugu wangu kutoka Singida, na watambua uwepo wenu, Nkussa International na wanahabari wote. Lakini pia nitambue uwepo wa mkurugenzi wetu, kaimu mkurugenzi wa manispaa yetu ya Singida, kakaangu Hilary, na yupo kwa niaba ya mkurugenzi, na nitambue uwepo wa msaidizi wangu ambaye ni afisa tarafa, jana mchapakazi kabisa Victor Kavusha, natambua pia uwepo wako. Lakini kwa namna ya pekee wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, makamanda, nimemwona SP Kapinga yuko naye hapa. Ndio kwenye uchaguzi, Kapinga yupo naye hapa. Tambua uwepo wako kwa siku ya leo na viongozi wote ambao umehudhuria hapa. Lakini kwa heshima kubwa kabisa, namna ya pekee nimpongeze sana rais wa herufi ndogo huyu ndugu yetu Mheshimiwa Ali Said Ngwele. Hongera sana kwa jambo hili kubwa, tumpige makofi tafadhali. Na pongezi hizi mimi leo nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ali Madendego, ambaye anatambua ukubwa wa jambo hili na anatambua ukubwa wa pekee wa kazi ambayo umeifanya. Naomba niseme kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatambua uwepo huu na jambo ambalo amenielekeza mimi kwenu, kwako Mheshimiwa Rais wa taasisi hii, kwamba anakupongeza sana wewe na wafanyakazi wote wa taasisi yako ya Mwarabu Mweusi. Jambo ambalo mmelifanya leo katika mkoa wake wa Singida ni jambo kwa kweli la kuigwa na ni jambo la kipekee, ni jambo ambalo ni watu ambao wana akili za ziada kubwa wanaweza wakaliangalia jambo hili. Unajua, unatakiwa, ananiambia Mheshimiwa Rais, ananiambia wakati anapata taarifa hizi akajiuliza, hivi kuna uwezekano wa sisi kuweza kuishi bila majeshi? Yaani tuanze kufikiria tu kwamba siku tunaishi bila majeshi, yaani hakuna uhamiaji, hakuna jeshi la polisi, hakuna magereza. Yaani tuanze kuwaza siku hawapo field force. Akina Spika Pinga hapa. Siku inatokea kwamba hatuna kiongozi wetu hapa, kakaangu Steven yuko pale. Yeye huyu tumpige makofi tafadhali. Huyu anasema mambo ya upelelezi yote ya mkoa. Juzi kusema nimezungumza naye, ananiambia niko zangu Iramba, maana nasikia niko naenda Mkalama, ghafla ananiambia nimepita hapa lakini naelekea Manyoni. Sasa ni vitu ambavyo havionekani mpaka uvifuatilie. Ukimzungumzia magereza watawaambia jinsi wanavyokaa na watu kule. Watawaambia kazi si za kawaida. Kama na Dodo ukimwambia hapa anapopambana kuhakikisha kwamba watu ambao si wema waingii mkoa wa Singida, atakwambia hapo. Kwa hiyo kazi inafanyika. Sasa jicho hilo watu wetu wa taasisi ya Mwarabu Mweusi wameiona. Tuwapigie makofi tafadhali. Tuwapigie makofi tafadhali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Ali Madendego anawapongeza sana kwamba mmeweza kuangalia hata makundi yale ya uhitaji. Makundi ya uhitaji ambayo ndio hasa hata Allah anatuambia tuangalie watu hao. Sasa nyinyi mmewaangalia wafungwa. Ulimpigia mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati tunaenda pale magereza pale. Ulitoka kumpigia mheshimiwa mkuu wa mkoa ukamuelezea mambo na usema tunampigia siku nilikuwa naye. Umeweza kumpigia mkuu wa mkoa ukampigia na mkuu wa wilaya mimi sasa hapa. Unatuelezea namna ambavyo unapoangalia wale wafungwa. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Mkuu wa mkoa anakupongeza sana katika hii. Tupige makofi tena ndugu zangu. Haya ni mambo ya watu wachache wanaweza kayaona. Lakini leo pia tamwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa Ali Madendego kwamba nimewaona akina mama wajane. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni mtu ambaye anawajali sana akina mama. Hata hivi karibuni nilifanya mkutano mmoja mkubwa sana hapa. Akutana na kina mama wote katika mkoa wa Singida. Haikutosha, kuna siku mwenyekiti wetu wa mashehe wote Tanzania wa wilaya alienda shughuli yake moja ya pekee kabisa katika mkoa ya kina mama wote wa Kiislamu, tukakutana pale msikitini na mimi rasmi kama mheshimiwa mkuu wa mkoa, shehe wetu Isa bin Simba wa wilaya akashangaa sana, Mheshimiwa Rais umekuja, huu ni moyo wa pekee. Lakini ulikuwa ni moyo ambao Mheshimiwa Rais anawajali sana kina mama kwa ujumla. Sasa umeenda ndani zaidi, umeona wajali ndio kina mama hawa. Amenielekeza nikupongeze sana na anasema asante sana. Asante sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amevutiwa pia na ujenzi wa nyumba za ibada. Na si tu ujenzi wa nyumba za ibada, amevutiwa na kujenga makazi ya viongozi wa dini. Hili sio jambo dogo. Sisi kama serikali, ameelekeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa Ali Madendego, anasema kwamba ulinzi wetu sisi ni wa kwenye mwili na damu. Lakini mambo yale ya kiroho yale utakuta sasa pale Sheikh Isa bin Simba kasimama akisema jambo, waumini wanamsikia. Na hiyo inairahisishia serikali Kuweza kusimamia usalama. Hata ambao mnawapa tuzo leo hapa mnawarahisishia kuweza kusimamia usalama. Sasa wale wanaokengeuka sasa baadaye ndio unamkuta sasa makamanda wanaingia ndani pale. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akanielekeza nikupe pongezi na anasema asante sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaelekeza nikwambie kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kwa upande wa mambo ya afya. Zaidi sisi kwenye sehemu zote za afya katika mkoa wa Mheshimiwa Halima Dendego ni kwamba dawa zipo si chini ya 95%. Mashule yamejengwa na vituo vya afya na hospitali zimejengwa. Zamani unakuta kila wilaya moja inabidi iwe na hospitali moja ya hadhi ya wilaya. Leo hii mimi nikizungumza mfano wilaya yangu yetu ya Singida ya kwetu sisi wote, halmashauri ya Singida vijijini ina hospitali ya wilaya yenye hadhi ya wilaya, lakini iko kwenye halmashauri. Manispaa hapa ina hospitali ya hadhi ya wilaya, lakini ipo manispaa. Kwa unakuta wilaya moja ina hadhi ya hospitali mbili zenye hadhi ya wilaya. Sasa ninyi mkaona kwamba hamwezi kwenda hivi hivi, mmeweka mikakati ya kuingia katika sekta ya afya na mmejipanga kuanza kujenga vituo vya afya na zahanati. Mkuu wa mkoa kanielekeza nikwambie asante kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Naomba tumpigie makofi tena kabisa kabisa, kwamba kule anakopita Mheshimiwa Rais ninyi mmeona mkaweza kuweza kwenda mbele na kuweza kumuunga mkono. Lingine, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Halima Dendego amesema niwapongeze. Sasa wale ambao mnakwenda kupata tuzo hizo, sijui mara mwisho mpata tuzo hizi lini makamanda? Huwa tunaona zile nishani za ndani ya jeshi. Lakini leo ni kwamba wale watu ambao mnawahudumia wameona kazi ambayo mnaifanya. Ndio maana Mheshimiwa RC Halima Dendego akasema hivi inawezekana kukaa bila majeshi? Haiwezekani. Na nyinyi mmesema haiwezekani. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wale ambao mnapokea leo tuzo zenu, anawapongeza sana na anasema asante, kazi yenu imeonekana, si ndani ya serikali, hata wale mnawahudumia kazi imeonekana wazi wazi. Kwa ndugu zangu, hongereni sana, pokeeni salamu za Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Maana kama viongozi wanapokea, maana ndio ninyi, hiyo ni tuzo zenu hizo. Maana wao ndio wanafanya kazi pamoja na ninyi. Na mkuu wa mkoa akiwa yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, kazi hiyo ameiona na anaijua, na akasema kwamba kutokana na hili Rais mwenye herufi ndogo Mheshimiwa Mwarabu Mweusi ameona jambo lililo jema. Na tunaweza tukapima hata kwa miezi miwili tulipita hapa. Tumekuwa kwenye mwisho wa mwaka wa 2024, mkoa wa Singida wa Mheshimiwa Halima Dendego, hii wilaya ya Singida tumepita kwa amani sana. Watu wamesherehekea mwaka mpya, Wakristo wamesherehekea Christmas, na mpaka leo kuna wengine bado wanaendelea kusherehekea. Unajua, ukiwatafuta uwapate wako likizo, ni kwa sababu ya amani ya nchi yetu ya Tanzania, na hii ni kwa sababu ya majeshi. Majeshi oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa nawapongeza sana, hongereni sana. Na leo viongozi wenu watapokea, lakini wanapokea kwa niaba yenu, kwa niaba yenu. Mimi mwenyewe shahidi wakati wa uchaguzi. Kwanza tuliongea na viongozi wa dini ambao Mheshimiwa Rais Mwarabu Mweusi umewakumbuka. Mimi kwa wilaya mnakuja kwa ndugu yangu hapa, kaka yangu mkubwa, baba yangu, naambia kaka, hebu ongea na viongozi wa dini, wawaambie waumini tukae salama. Lakini sisi kwenye wilaya kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunakaa kamati ya usalama, tunashughulika pia na sisi kusimamia haya. Wakati huo shehe wetu wa wilaya hapa na viongozi wengine wote ameshaongea nao kule wote na wameelewa. Nimetoa mfano Kapinga pale tulikuwa naye. Pinga tulikesha pamoja. Makofi kwa Field Force hapa na jeshi la polisi. Sasa yote ni jeshi. Kakangu sisi tulikuwa naye tunaambia mawili matatu. Na leo tunakutana kwenye kamati ya usalama ya mkoa kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kazi yenu ni njema, ni njema sana. Taasisi hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema kwamba mmetukumbusha wana Singida, moja, kuwa watu wa shukrani. Kuwa watu wa shukrani. Usiposhukuru kwa kidogo, kikubwa huwezi kushukuru. Mashallah. Takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hiyo hili jambo ambalo taasisi ya Mwarabu Mweusi unawakumbusha wana Singida, hata sisi tukumbusha wilaya ya Singida kwamba tuwe na shukrani kwa kazi zinazofanywa na wenzetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Halima Dendego amesema hili ni jambo ambalo limetukumbusha uzalendo wa kuipenda nchi yetu. Kuna nchi moja mimi nilikwenda, ndugu zangu, siwezi kusema, mfano tu, nilikuta barabarani ambao anasimamia usalama barabarani ni jeshi kabisa, na wako sio mmoja, Alafu wananchi wenyewe hata hawana mpango, wanapiga tu kelele hey! Sisi kwa tunakuta trafiki mmoja tukisimamisha lori linasimama moja tu. Lakini hiyo ni nidhamu ambayo imetengenezwa na jeshi la polisi na majeshi yetu. Limetengenezwa na majeshi yetu. Sasa kwa ninyi kuona, huo ni uzalendo mkubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema mmetufundisha uzalendo wa vitendo, si wa maneno. Mmekuja hapa na leo mnashukuru majeshi yetu katika mkoa wa Singida kwa kuambia kazi mnayofanya ni njema. Hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kwamba tulibebe na sisi kwa wananchi wa Singida tuyaone mambo makubwa ambayo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeyafanya. Lakini taasisi yako ndugu yetu Mwarabu Mweusi imetufundisha kupendana. Maana huwezi kuwa na jicho la tatu kama hujakuwa na upendo. Haiwezekani. Maana muda wote unawaza mabaya tu ya mwenzako. Lakini wewe umeweza kumwangalia mtu, badala ya kumhukumu umeangalia mambo yaliyo mema. Makofi kwa taasisi hii jamani, jambo hili ni kubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema umetukumbusha kupendana sisi kwa sisi katika maeneo yetu ambayo tunayo. Lakini lingine kasema kwamba ili sasa ni kwa sisi watendaji, kwamba taasisi chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais mwenye herufi ndogo, Mwarabu Mweusi, ndugu yetu Ali, umetukumbusha sisi wafanyakazi katika majeshi na serikali kuendelea kufanya kazi kwa weledi, kazi kwa weledi, kwamba hivi kumbe wanatuona, basi tunaongeza bidii ya kufanya kazi kwa weledi. Haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema ni aseme kwako kwa niaba yake na kwa viongozi wote ambao wako hapa kwamba umetukumbusha kufanya kazi kwa weledi na kuwahudumia Watanzania kwa nafasi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuamini, kwa sababu yeye ndiye amiri jeshi mkuu katika nchi yetu ya Tanzania. Na mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakupongeza wewe na taasisi yako kwa sababu hata hotuba hiyo ulikuwa umeshampa tayari, ameiona mikakati mikubwa ambayo umeiweka na madhubuti kwa miaka 5 ijayo. Anakutakia heri na kwamba ataendelea kutoa ushirikiano na taasisi yako ili kuweza kuwahudumia Watanzania. Hongera sana. Sasa mimi siongezi ya kwangu, langu mimi ni hili moja tu la mwisho kabisa, na nakuwa niko tayari kwa kweli kutoa hizo tuzo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya Mheshimiwa Halima Dendego, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Namshukuru kwanza yeye kwa kuniruhusu kuja kwenye kitu kikubwa cha namna hii, cha pekee, cha kihistoria. Sijui kimetokea sehemu gani katika nchi ya Tanzania, sijui. Inawezekana kimezaliwa hapa Singida. Ni jambo la pekee sana. Kwa hiyo siku hiyo itahesabika kwamba aliyekuwepo kwa niaba ya mkuu wa mkoa anaitwa Godwin Gondwe. Mambo dogo hili ndugu zangu, si kubwa hilo. Ningekuwa Zanzibar ukiuliza Wazanzibari dogo hilo, wanasema kubwa letu sote. Ndugu zangu, dogo hilo. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na la mwisho kabisa sasa la kwangu, ila kwangu hili langu. Namaliza kwa kusema hata namba.
Mashallah.
Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante sana, makofi kwake Mheshimiwa mgeni rasmi wa siku ya leo ambaye amemwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Singida, mama yetu Halima Dendego. Asante sana. Niombe sasa zoezi linalofuata ni ugawaji wa tuzo. Nitaomba katibu wa taasisi hii ya Mwarabu Mweusi Foundation uratibu zoezi hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi pale atakabidhi. Nitaomba twende na utaratibu, tutawaita mmoja mmoja na watakuja pale kupokea tuzo kwa mheshimiwa mgeni rasmi. DJ unachombeza wakati katibu anajipanga.
Najivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora.
Asante sana, asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi yuko tayari kabisa kutoa tuzo zile kwa mafande wetu hawa wapiganaji wa jeshi la polisi pamoja na jeshi la uhamiaji. Naomba katibu, kamata mic, utawaita pale mmoja mmoja na watakuja kwa mheshimiwa, atakabidhi tuzo na watapeana naye mkono. Karibu sana katibu.
Asante, asante MC Salma. Madam Salma upo?
Nipo.
Umewaka kweli kweli.
Asante sana.
Shukrani sana.
Tuseme mashallah.
Mashaallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima na taadhima nikuombe sasa utoe tuzo kwa makundi haya yafuatayo. Tuzo yetu itakwenda kwenye sehemu tatu kwa maana ya ofisi ya RPC, lakini pia ofisi ya uhamiaji pamoja na ofisi ya upelelezi mkoa. Kwa hiyo niwaombe sasa wale ambao wako kwa niaba ya kupokea tuzo hizi, basi ni muombe kwanza kutoka ofisi ya RPC kwa niaba yake aje kwa mgeni rasmi kwa ajili ya kupokea tuzo kwa niaba ya Mheshimiwa RPC kamanda wetu mkoa.
Nasogea pale Afande Majora anapokea tuzo kwa niaba ya Afande RPC, anashikana mkono pale. Safi kabisa, safi, makofi kwake.
Shukrani sana, shukrani sana. Huyo alikuwa ni mwakilishi wa RPC. Tunakushukuru sana kamanda wetu kwa kupokea tuzo kwa niaba. Niombe sasa ofisi ya RCO, na naamini kwamba yuko hapa mwenyewe, afisa upelelezi mkoa, karibu sana.
Asante sana, anaitwa Afande Jones Steven Keria. Nasogea pale kwa mheshimiwa mgeni rasmi, peana naye mkono, pokea tuzo, safi kabisa. Makofi kwake Afande Keria, hongera sana, hongera kwa utumishi mzuri, hongera sana. Mwarabu Mweusi Foundation imekuona utendaji wako wa kazi na wakakupa tuzo kwa siku ya leo. Hongera sana Afande RCO. Asante.
Asante afisa wetu wa upelelezi. Niombe sasa wa mwisho ni ofisi yetu ya uhamiaji, kamanda unayemwakilisha afisa uhamiaji mkoa, naomba sasa uje kwa mgeni rasmi kwa ajili ya kupokea tuzo.
Asante. Anaitwa Afande Mbula, mwanamama makini kabisa akimwakilisha afisa uhamiaji mkoa. Afande Mbula, peana mkono pale na mheshimiwa mgeni rasmi, anamwambia niko hapa kwa niaba ya afisa uhamiaji mkoa. Pokea tuzo pale, anapeana mkono na shehe wa wilaya. Safi kabisa. Asante sana Afande Mbula. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe sasa ukae kwa ajili ya kuendelea na ratiba. MC, kazi kwako.
Asante sana. Majeshi ya ulinzi na usalama oye! Wapiganaji wetu oye! Awi! Awa! Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutoa tuzo hizo, niombe kwa sasa tukapate shukrani, na nitaomba shukrani hizi mimi kama MC kwa ruhusa yako Studio Chombeza. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe kwa sasa tukapate shukrani kutoka kwa viongozi hawa wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation. Kwa siku ya leo, naomba nipeleke mic kwa mwenyekiti wa mashehe wote wa Tanzania nzima, shehe bingwa kabisa, Simba la Masimba. Karibu sana uweze kutoa shukrani kwa niaba ya taasisi.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mkuu wetu wa wilaya, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa, wachapakazi kabisa. Mheshimiwa Rais, nimesema tu kwa herufi ndogo, wa taasisi yetu ya Mwarabu Mweusi pamoja na jopo lako lote, lakini kamanda wetu wa mkoa na RCO wetu upande wa uhamiaji, lakini na taasisi zilizopo hapa zilizoitika wito wa Mwarabu Mweusi. Kwa niaba kwa sababu taasisi hii ina mkono wa Mufti, naomba basi nisimame nitoe shukurani. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyemjalia Mwarabu Mweusi kuona wema ambayo taasisi za serikali zinazofanya. Kwenye kumbukumbu zangu nilikuwa nanong'ona hapa na mkuu wangu wa wilaya, Ni kweli hatujawahi kusikia labda huko, lakini Singida hatujawahi kuona mtu binafsi, taasisi kushukuru taasisi zetu za serikali zinavyofanya kazi. Hili ni tukio la pekee, ni kushukuru sana. Mimi binafsi naomba nikutakie kila la heri. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa wewe na wenzako ili tuendelee kuona wema tunayefanyiwa. Ndugu zangu, sitaki niseme maneno mengi mkuu. Sisi viongozi wa dini ndio wasemaji, ndio tunawaona. Unajua siku zote anayeona unakosea ni yule wa pembeni, anayeona unapatia ni yule aliyokaa pale anatizama mpira. Lakini sisi kwa niaba ya viongozi wa dini, serikali yetu mnatufanyia vizuri sana sana. Hata mwenzetu huyu leo anasimama, tunatambua. Nilizungumza siku moja hapa, nilisema pale ofisini, Chama cha Mapinduzi nilikishukuru kupitia ndo serikali yake. Sisi nilitoa mfano wa nchi moja ya Somalia. Nchi moja ya Somalia, wao ni kabila moja, dini moja, dini moja, lakini wanaogopa kwenda misikitini, na wakienda bomu, mtu anajifungia mmoja bomu, wanakufa. Lakini sisi mwezi wa Ramadhani tunaswali sisi, unajua tunaswali ibada yetu mpaka tarehe saa 6 usiku. Labda tunaogopa kibaka tu wa kuiba viatu, lakini tuna amani, tuna usalama mkubwa. Tunawapongeza sana jeshi kabisa, na sisi tunawaahidi tutasimama, tutalisemea sana jeshi letu ndani ya misikiti yetu, ndani ya majumba yetu ya ibada, kwa kazi kubwa mnaifanya. Mwenzetu kawaona, na sisi tutaendelea, na sisi kwa siku moja tutakaa tuone watu wa BAKWATA sasa, naye tuwapongezeni kabisa kwa kazi kubwa mnaifanya kabisa. Sikwambieni mtu, unajua siku hizi lawama ni nyingi, lawama ni nyingi za bure. Lakini jamani, zamani, hebu hapa turudi tuma, juzi tu hapa magari sasa hivi yanatembea usiku kucha mchana kutwa, amani ipo kabisa, amani ipo. Nani anafanya amani? Ni kwa sababu ya usimamizi wenu serikali na chombo chenu cha usalama hichi. Tunawashukuruni sana. Mungu aendelee kuwapa nguvu na endeleeni kufanya kazi, wala msibabaishwe na hawa wawili watatu wanaopenda kulaumu kabisa. Niwashukuruni wote, kamanda wa mkoa na msaidizi wake ambaye tunaita rasio. Mungu akubariki bana kabisa. Kwanza tumefurahi siku kuona hatukujui, mimi sikujui, mimi nimekujua leo. Si mnatisha tisha, lakini uombe hawa watishi, hawa wanafanya kazi bana. Ukisikia unaitwa na rasio unaanza kutetemeka. Kabisa. Taasisi wenzangu ni washukuruni sana kabisa kwa kazi kubwa kuja kumpongeza mwenzetu, na sisi ametufundisha. Kesho Shia utuite sasa nini? Sisi tuite watu na nyinyi madiwani mtuite kwamba tunampongeza taasisi moja iliyofanya vizuri. Kwa kweli ni jambo zuri, na huu ni wema wa Tanzania. Tumefundishwa kupendana, kuwa pamoja, mama mmoja. Siku nyingine nilikuwa nawaambia, siku nyingine hapa sisi tumechagua neno moja, tumeanzisha umoja wetu, unafahamu bwana, wa dini mbalimbali. Salamu zetu unazijua, amani, upendo, dini mbalimbali, amani, haki, upendo. Si ndio tunavyosalimiana hivi? Maana yake tunakaa sahani moja, sisi ndio Watanzania. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, niwashukuruni nyote. Makamanda, hongereni bwana, hongereni sana, hongereni sana. Mimi nafanya kazi na makamanda wa kata bwana. Mimi nawakutanisha kila kamanda wa kata na shekhe wa kata, kila kamanda wa kata na shekhe wa kata, tupate amani kabisa. Yale maovu tuondoe kwa pamoja. Unajua shekhe hatari, wewe unaweza ukamshinda, lakini mimi nitamwambia Mungu anasema hivi, Mtume anasema hivi, anashuka. Tuko pamoja ndugu zangu. Baada ya kusema haya, nawashukuruni wote na waandishi, Mungu awabariki. Na Sale, na sisi tunakuombea Mungu na wewe bwana.
Amina inshallah.
Mungu akubariki. Anasema unapendeza, labda unatangaziwa kitu hapa, labda kitatokea.
Amina, amina inshallah.
Asante sana, shukrani.
Asante. Asante sana, asante sana Shekhe wa wilaya, bingwa kabisa, Simba la Masimba. Maafande mpo? Maafande mpo? Awi awa, mmemsikia shekhe?
Ila sitaki kuja kwenu. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaelekea mwishoni mwa ratiba yetu. Kabla hatujafunga, no.
Lakini sababu kubwa nilikuwa sijaielezea ya kuandaa tuzo hizi. Kila jambo lina sababu. Taasisi yangu kazi yake ni kuchunguza utendaji, na inapobaini kuna utendaji bora, hapo hapo inatoa tuzo. Sasa basi, mpelelezi wetu wa mkoa anastahiki kupata alichokipata kutokana na utendaji wake wa kazi. Niko naye kwa muda mrefu toka alipohamishiwa katika mkoa huu. Niliweza kufuatilia, na kwa bahati nzuri basi, unajua ukiwa mwema ni mwema tu. Ukikaa kwenye tangawizi, ukikaa kwenye kahawa unapata habari alkasusu mujarabu. Sasa nikiwa pale nikasikia bwana, huyu mpelelezi wa mkoa hapa kabila gani? Mimi sasa nikajifanya kama simfahamu. Nikamwambia bwana, mimi sijui. Watu wakawa wanasema da bwana, huyu jamaa bwana, ukiwa na kesi bwana hanaga kona kona. Kauliza kona kona gani? Yaani hana mbambamba wanasema, yani hana mambo ya ajabu ajabu. Yeye anataka kitu kifanyeje? Kinyoke. Hii mara ya kwanza. Kenda sehemu nyingine tena nikasikia sasa shida kwamba kama alivyosema Sheikh hapa, watu wengi hawamfahamu na yeye hana tabia zile za kujitaka kujionyesha onyesha kwamba mimi ndio fulani hapa katika mji huu. Hii mambo huyu bwana hana. Sasa kwa kufanya hivi sifa zake zinazagaa katika mkoa wa Singida na wilaya zake za pembeni. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, akusimamie na uendelee kuchapa kazi, utumikie katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kunichagulia au kwa kutuchagulia katika mkoa wetu wa Singida viongozi bora. Ili uwe kiongozi bora ni lazima upokee vitu kama hivi kwa wananchi wale wanaoona. Sasa basi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameniletea RPC mpya katika mkoa huu wa Singida, lakini sasa ameshaanza kuwa mwenyeji. Nilipoletewa nikauliza ametoka wapi? Jiji aliyonielekeza ni jiji lenye fujo. Sehemu aliyokuwepo inahitaji mtu mchapakazi hasa ili uweze kutuliza. Wakaniambia bwana, hapa hali ni shwari, ameondoka hapa na sisi wenyewe tunasikitika, jembe limeondoka, limehamia mkoani Singida. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea jembe. Lakini pia tukitoka kwa RPC tunaingia kwa afisa uhamiaji mkoa wa Singida. Huyu bwana alihamishiwa hapa, lakini kabla ya hapa alikuwa anachapa kazi katika mikoa mingine. Kwa kuwa taasisi yangu kazi yake ni kutembea, kuwa ndani ya mkoa wa Singida na nje ya mkoa wa Singida. Inaweza kwenda sehemu ambayo wewe hujui kama iko pale, inafanya kazi ya kuangalia kiongozi bora ni yupi. Kuikabaini kwamba huyu mtu aliohamishiwa hapa ni mtu mzuri na mchapakazi vizuri kabisa. Lakini kabla hajahamishiwa hapa kulikuwa na afisa mwingine hapa alikuwa anashirikiana na jeshi la hapa la uhamiaji. Mimi mwenyewe natoa ushuhuda, pasipoti yangu mimi nimeipatia hapa Singida.
Makofi kwetu,
Kuna mtumishi mmoja naomba mlie lazima nimtaje, anaitwa Nyembo. Nyembo, simama utoe salamu. Mimi sijui jina lako na kujua kwa jina hilo, tutoa salamu. Huyu kijana ni mtu mwema sana katika utumishi. Aliweza kunipokea na akaniambia utapata huduma na muda uliopanga wa kusafiri utasafiri. Na kweli taratibu zile baada ya kukamilika niliweza kupata kile ninachokistahili kukipata. Sasa basi, huyu ana mkubwa wake, ina maana tabia za mkubwa wake ndio amemwambukiza huyu kuwa na tabia njema.
makofi kwake.
Sasa wanastahili kupata tuzo. Kwa hiyo ndio maana nimepeleka tuzo katika jeshi la uhamiaji. Kwa hiyo hizi sababu mzitambue, tuzo hizi zimetoka kwa sababu gani? Ni utendaji bora wa kazi. Kwa hiyo niwaombe pia ndugu zangu wote tuendelee na utendaji mzuri na tuendelee kuwa na ushirikiano, amani na upendo na umoja, ndiyo nchi yetu ya Tanzania inaleta amani. Baada ya kusema haya, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Rais wa taasisi ya Mwarabu Mweusi Foundation. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaelekea mwishoni mwa ratiba yetu sasa. Kabla hujaondoka, taasisi hii imeandaa chochote kitu.